Amani, amani ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo leo tunataka kuzungumzia ndoa, lakini ndoa ili ipate kunoga sharti ipate amani. Waislamu, amani ya moyo ni neema kubwa sana. Angalieni hapa msikitini Sheikh Muhammad pakiwa na amani, hata kama tutapata sadaka ndogo, kila mtu atakuwa anafurahia kuja msikitini na mtakuwa mnaongea isha tu, amuondoki kwa sababu kuna amani. Waliyadhu billah, wenyewe anasema kichimbike au pachimbike, hapaingiliki. Amani si kitu kidogo Sheikh. Si tulienda fi sabilillahi 40 yauman, tulienda Singida siku 40. Tulipofika kule tukasali msikiti mmoja wa Ansari wa sunnati, wa Ansari Sunnati Muhammadia. Sina haja ya kuutaja msikiti huo, hata sisahau. Tumeenda sisi kama mazuhudi, kama watu wa dawa. Tena kundi bwana ilitokea hapa Kiwalani, tukaenda zetu. Sasa tunajua misikiti ya Ansari tunakataliwa, hatuwezi kwenda kuweka kambi, isipokuwa tukasema kwa sababu njia yetu ni kwenda huko, kwa hiyo pale msikiti wa Kiansari tutapata Ijumaa pale, alafu tukishasali tutaendelea na safari zetu. Kwa hiyo sisi tumeingia kama wasaliji tu bwana we. Khutba ikatolewa, na mtoaji khutba mwenyewe alivyotuona akatupiga za uso kweli kweli. Hey, mara moja hii ashapata mada mpya kutushambulia. Tukawa tumenyamaza. Baada ya kumaliza sala bwana, akasimama mtu mmoja ana mwili nyumba, akasema ule mlango pale funga na funga na funga, hatoki mtu humu. Akasema sasa hapa tunajadiliana. Msikiti ulikuwa una ugomvi, yani shule na msikiti. Kuna wengine hawaitaki shule, wengine wanaitaka shule na ishajengwa, pakawa pana vurugu kubwa. Basi mmoja akasema Waislamu kupigana kwa ajili ya Allah ni sunna, na leo kinaanza kipondo humu. Asi tukasema sisi jamani ni wapita njia, ni watu wa tablighi, tunasambia mmetumwa na nani kuja humu? Kwanza mkongoto uanze kwa hao hao kwanza. La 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 la. Amani ikawa haipo tena na ikawa serious. Wengine wanasema ni mwiteni polisi, ambia hata hao polisi wakija tushavunjana, tushauana. Yakaanza kutolewa magongo. Wanasema Mungu si Athmani kama mimi. Sijui nani alipenya akafungua ule mlango wa msikiti, la haula wala. Kumbe tablighi wana mbio bwana. Wana mbio. Hapo Mbagala hapo kuna msikiti umejengwa na hawa the Kuwait hawa wanaojenga visima. Basi msikiti ule si mkubwa sana, lakini waliozunguka sehemu ile ni kama familia. Ni kama familia tu, yani watu na wazazi wao. Na tulienda siku tatu masurati sehemu ile. Sasa msikiti kama ule, zilivyoanza hizi harakati za kitablighi, wazee walikuwa hawajazikubali, watoto ndo washikamana nazo. Walienda siku tatu wakabadilika. Sasa unajua mtu akishaenda siku tatu anafuga ndevu, anapunguza kanzu, akaonekana hao maanswari hao. Sisi sio maanswari jamani, niambia na huu msikiti mtahama. Sasa zikawa zinafanyika zile amali za da'wa zile. Sasa wazee wakasema hakuna kufanya hizi amali. Siku moja wazee wakaambiana msikitini pale, kila mzee aje na mkwaju, hakuna kufanya jaula. Wazee wakaingia pale msikitini, kila mzee na bakora. Vijana wamejiandaa, ni siku ya jaula, Jumapili, kamsikiti kamejaa. Lakini msikiti wa ajabu, mtoto anafanya tablighi, babake mzazi ndo anakataa. Kwa hiyo ni mtu na babake. Sasa baba ana nguvu, kwa sababu huyu Uthmani nikimtia bakora atanirudishia. Basi wakasimama ule wakati wa magharibi, salamu alaikum, mafanikio ya mwanadamu hapa duniani, kaburini, mpaka kesho akhera, yapo ndani ya dini kamili.
Wazee wanaambiana, bwana amka, anza. Ambia anza wewe. Anza wewe. Wazee wakashindwa. Vijana wakazungumza gasht adab jaula. Wakamaliza, akapanga taratibu, akaenda jaula. Wazee wakaambiana, tumewashindwa magharibi, bayana leo haitoki hapa. Kabla ya ilani tusimameni wote na bakora zetu. Basi imamu anatoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Hawajasubiri ya pili, wote wamesimama hapa mpaka pale. Asema tumuone mtu sasa apite hapa. Mtu mmoja akajaribu, wewe tutakutia mikwaju. Wazee wamechachamaa, lakini waoga, vijana vijana tu. Basi kijana mmoja ameshiba sati na muhifadhi jina, akanyosha mkono, ambia wazee, kwa hiyo hamtaki tufanye kazi ya Allah katika msikiti? Ndio, hakuna kufanya. Basi yule kijana Allah alimpa hekima moja kubwa sana. Akasema sasa wazee, msikiti mdogo una swichi moja tu ya taa. Sasa wazee subirini sasa. Akasimama akazima ile taa, pa! Pakawa giza pale msikitini. Sasa si hakuna kuonana kwamba huyu ni baba bwana we. Pale palikuwa hapatoshi. Wakakimbia, wakavunjana, wakasukumana mlangoni. Wale watu wa tablighi wamekaa tu chini. Baadaye ikawa shwata. Mmoja akaonekana kajibanza huko katika mimbari huko. Wazee wametoka mbio. Vijana wanasema simameni jamani, tufanyeni jaula. Wazee wakaenda kushtaki, vijana wametupiga, wameniambia hatujapiga, wamekanyagana, walikuwa wanakimbia. Wamekuja kufanya ugomvi, wanakimbia. Basi mpaka leo ile kazi ya dawa ikasimama pale. Unajua kwa nini? Amani. Amani ikikosekana ni jambo jingine kabisa.